Tuko kwa Matatu na kumbuka hapa tunakupa nafasi kujadili masuala muhimu kwetu. Na JB, tuende kwa topic yetu ya kwanza ambayo tunaongea kuhusu ex-con.
Yeah, chapo na mahindi.
Yeah? Eh?
Chapo na mahindi.
Chapo na mahindi imetokea wapi na ex-con?
Na si X ni unga ya chapati na con ni mahindi.
Hapana JB. Ex-convicts, yani watu walikuwa wamefungwa jela alafu wakaachiliwa.
Oh.
Sawa sawa, na tunachukuliaje kaa jamii?
Hiyo umeni confuse sana.
Sawa sawa.
Ningeshinda mtu atakula chapo na mahindi.
Okay, nataka kuuliza swali moja. Hawa watu ambao wanakuwa wamefungwa wanaachiliwa tunawaita ex-con. Sawa sawa, ex-convict. Sisi kama jamii tunachukuliaje? Hiyo ndo swala kubwa ambayo tunaongea na. Lakini pia nataka kujua nani hapa anajua mtu ambaye alikuwa jela akaachiliwa labda. Yes.
Tunajua wengi.
Kuna brother to my husband alikuwa amefungwa ni kwa ajili, anyway, kuna watu walimuingilia nyumbani Disemba wakati ule wa pirika pirika za jioni tarehe 24, wakataka kumuua. All of a sudden akaua mmoja na alikuwa jirani yake.
So aliua huyo mtu in self defense. Alikuwa
Yeah, alikuwa na defense, walikuwa wengi, wakati aliua mmoja wakatoroka. So alitafutwa na akashikwa akafungwa.
Pia nilikuwa na bro wangu alikuwa amefungwa sababu tu ya makesi ya usiku hii, sijui alipatikana mahali. Sasa kafungwa karibu miaka 3. Sasa ikafika wakati sasa kesi kaendelea ikaendelea, tukajaribu tukauza shamba yake tukamtoa.
Sisi kama jamii, mtu akitoka jela sana sana tunamchukuliaje?
Kama ni mhalifu, huwa anakuja hiyo tabia bado kijijini, ambapo anakuja anaua pia anarudishwa kule kule. Kwa hivyo huo sisi kama jamii huwa tunamchukulia tofauti mtu kama huyo.
Mtu akifungwa jela akitoka kule tena arudi mara ya pili, unamchukulia mtu mhalifu.
Labda anaachiliwa kabla amalize kosi yake, so inambidi arudi amalizie hiyo kosi yake tena, ndio akitoka. Yeah, unaona maybe ni kama hivi amefunga shule kidogo anarudi.
Sikubaliani na wewe.
Yeah.
Mimi nilikuwa tunachukuliaga kama sisi mayouth, kuna venye tunachukuliaga tu ni kama kawaida tu ukishikwa uachiliwe, juu anakaga kwa hustle au ni venye siku hizi hakuna works, unaona. Sasa afadhali akishikwa ende huko hivyo juu kila huko ni bure, nyumba haulipi, stima, chakula. Sasa tushachukulia vitu kama kawaida tu.
Baada yao kuachiliwa, kuna venye labda relationship yako na hao ama wale ambao walikuwa karibu nao ilibadilika?
Kama wangu alirudi tena akisema sasa mtu asinichezee, mimi nitaua mwingine alafu.
Akitoka jela alikuja akasema.
Wakienda huko jela huwa wanajifunza mambo mengi. Wakati mtu anatoka huko maybe alikuwa mtu social, alikuwa mtu mzuri, lakini wakati anatoka huko juu anakaa na wenzake, anakuanga amejifunza mengi, anaona hata kama ni kurudishwa huko si kitu, Nimezoea.
Amezoea.
Unaona?
In that case basi our correctional facilities, yani prisons zetu, zinawasaidia kureform ama zinawafanya wakuwe sugu zaidi?
Kuna wale wanakuwa sugu, kuna wale wanakuwa reformed, wanakuwa hata wanaokoka.
Ni wadogo.
Inategemea haswa, si wote wale wanaenda huko maybe utasema ni wezi. Kuna wengine maybe pengine amechukuliwa kimakosa.
Yes.
So unaona, so inategemea vile utamchukua.
Lakini unatazama wale ambao anapotoka kule ndani anaanza kusema leo ndio nitaua, huyo lazima anakuanga amekosa.
Yes.
Lakini wale ambao wanatoka huko wakiwa humble, kama my in-law ako na ni carpentry, anafanya kazi, alitoka na hiyo kosi kule ndani, yeye anaendelea na business zake, analima shamba yake, hajawahi fikiria tena kuua wala kufanya jambo lingine mbaya.
Tuseme JB, wewe ukifungwa na utafungwa very soon venye unaendelea, lakini ukifungwa for example, umefungwa labda for 20 years na uliingia jela ukiwa maybe miaka kama 18, yeah? Ukitoka already umeadvance sana na miaka such that vitu zingine nyingi sana kwa maisha zimekupita, maybe wakati wako wa kuoa, wakati wa kupata watoto, wa kujiestablish kwa career yako. Kwa hivyo pia mnaona length ya sentence ina change mtu venye yako, mindset yake, maisha yake kabisa.
Yeye huwa already ame lose hope kwa maisha, ambapo itambidi pia kama ni yule alishikwa na makosa kabisa, kama aliua, itambidi arudi kule.
Unakuta most of them wanajiingiza kwa kazi kama ya kuiba, sababu maybe the parents cannot afford to give food to those kids. So unakuta mtoto wa 18, 17 years amejua hata kushika bunduki. So wakati anashikwa anapelekwa kule ndani, anakula, anaoga, anakunywa, na kwao hakukuwa akifanyiwa hayo yote.
So anaona it's better I go back and then nifanye tena, nikuje nikule nikunywe, because life is too expensive.
Okay, tuangalie basi sasa wametoka jela, JB.
Yeah.
Sawa sawa, nitakuja kwako, lakini wametoka jela. Kuna vikundi
Si jela, ni hotel. Unasikia huko watu wanakula, wanalala,
depending on venye ulichukulia. Okay, sawa. Lakini tuite jela kwa sasa. Okay, umetoka jela. Sawa sawa. Kuna vikundi zozote ambazo zinawasaidia maybe ku make your transition?
Hizo hakuna.
Hatujaisikia.
Hatujawahi
Kuna group moja iko Waithaka inaitwa The Philemon Foundation, iko na halfway house. Ukitoka jela unaenda pale, unajua ni kama pumziko tu ile kurecover, kwa sababu unaweza ukakuja pia upate kuna buildings tatu zingine ziliinuka Nairobi umesahau, unaona? So inawasaidia at least ku make your transition. So tukikuwa na more of these groups inaweza wasaidia yani wa fit into society.
Wale wamezoea pale hawezi kubali kujiunga na hiyo kikundi.
Wale wamezoea jela.
Wale wamezoea hawakubali kujiunga na hiyo kikundi.
Kwa nini?
Wanaona maisha ya hapo si mazuri kabisa. Wanarudi huko.
Akae jela.
Vile huyu alisema ni hoteli. Anapenda kukula huko. Na huko hakuna chakula.
Tena hata ulipishwi kwa hiyo hotel.
Hata huko hata kulipisha, JB. Hata hapo kwa halfway house hata kulipisha. Na hata ni better because you're now a free man. Sawa sawa, lakini tutaendelea na hii topic. Kwa sasa wacha tu watch a small insert tumetengeneza ikiwa na maelezo zaidi.
Saa tulikuwa na outreach, tulikuwa tumeenda kufanya Soweto High Rise, ni hapo UN Habitat. Wakati nilikuwa nikienda home, wakati karibu nifike tu just 20 meters to my gate, kulikuwa na scandal imefanyika. Kuna mtu kijana alikuwa anaitwa Kulu Matoi Denge, alikuwa amenyang'anywa. So wakati nilienda kuingia kwa ploti, ilikuwa ni mimi naingia, na venye walini spot nikiingia kwa gate, wakaona huyu ndio mwenye anakuja sahi. So wakasema hapana, wanafanya uchunguzi wao, kuna kitu amenyang'anywa, na akaita mpaka maaskari. Baada ya kupiga nyumba search, hawakuna kinywa walitoka nao kwa nyumba. Wakanambia lazima wanipeleke police station kwa uchunguzi, kisha wakanipeleka kotini, kasomewa plea ya robbery with violence stroke 2. Niling'ang'ana nayo kesi, sikuwa na lawyer ama nini. Nilipelekwa judgment chamber. Issue ilikuwa option mbili, either niwachiliwe ama ninyongwe. Wakati alinisomea judgment, alinisomea na akahadai ya kwamba hiyo kesi yangu imeteremka. So aliweza akasema yeye ameshukisha hii kesi yangu to theft from a person na ameweza kunifunga kifungo wa mwaka 2. Mimi nikasukuma miezi ngapi? 10. Pamoja na ile ya kufungwa tuseme inaenda kumaliza mwaka ya remand mwaka kaa 3 sasa. Rais aliachilia watu 6900 na nilikuwa among those people.
People will always associate any person who has been in custody for so long that that one is a what? Is a criminal, is not suitable to be in the society. Let them not condemn people who have been in custody. They are just human like that, and any person can make a crime. Criminals can change. There's nobody who was born a criminal.
Kunyimwa hata freedom kwa siku moja ni unaona siku mrefu sana, lakini ukiwa place kama ile utaelewa kweli crime does not pay.
Mawazo yako kuhusu Kenya amesema nini?
Vile amesema, no one was born to be a criminal, na hakuna mtu yoyote anaweza yani badili, anaweza kosa kubadilisha tabia yake.
Mtu anapotoka jela unakuta we mwenyewe utaka akaribie, badala umkaribie wewe mwenyewe anza kumfundisha vile inafaa mkae, vile inafaa muishi naye, wewe unamtenga sababu unaonanga lile kosa alitenda akaenda jela, angali ako tu ndani hilo kosa.
Basi ni nini tufanye kama jamii kuhakikisha kwamba tunasaidia ndugu zetu na dada zetu ambao wanatoka jela?
Tuwachukulie kama watu wa kawaida kwa familia.
Tuwachukulie kama watu wa kawaida.
Wanapotoka jela tuzidi kuwapatia mapenzi ya karibu na kuchunguza maybe kilichofanya akaingia mahali kama pale, because there is a reason why alikuwa involved kwa vitu kaa hizo. Tukishajua sababu na tujaribu kurekebisha, nafikiri atajirekebisha.
Serikali ingebuni mashirika mengi yao yakifundisha jamii kwamba mtu akienda gerezani akishatoka kule, yeye bado miongoni mwa jamii. Kwa hivyo wawe na mbinu za kumkaribisha kuliko kumtenga.
Sasa upande tena kuharibu sana jamii ni vile serikali inachanganya hii watu. Shauri hata mimi mwenyewe nimewekwa mfungwa, lakini nikiwa mfungwa si kwamba ati nilifungwa sababu nimefanya kosa, pana, najitafutia sababu mimi sana sana shughulika na hawking huko town, na wakati mwingi unapouza vitu zako unapatikana City Council unashikwa. Ukishikwa utaenda jela.
Ukienda jela utakutana kule na mwanaume anakuambia tumeletwa juu ya nini hapa? Unamwambia nilikuwa nauza. Anasema sasa kuuza kuna tuma naingia hapa. Mimi niliingia hapa sababu niliua, niliingia hapa sababu nilipiga mtu risasi, niliingia hapa sababu mimi ni mwizi. Mimi kosa la kuuza haliwezi tuma niingia katika jela. Kwa hivyo mimi naomba serikali itenge watu wenye nashikwa bila sababu wawe na mahali pao, na wale watu wameshikwa na masababu wawe na upande wao.
Ulifungwa kwa muda gani?
Ujue sisi watu wa City Council utafungwanga zaidi ni miezi 6. Ukipatikana ukiuza bila license unashikwa na unafungwa miezi 6.
Wakati ulitoka maisha yalikuwa yamebadilika ama ilikuwa tu ikiwa sawa?
Sikumaliza kifungo sababu nilipiwa fine, lakini niliona kama nimerudishwa nyuma sana. Sauri wewe unajitafutia uko na bibi na watoto kwa nyumba umewacha, unaenda kuwatafutia, lakini after all unashikwa. Ukishikwa unaenda jela. Na hiyo wakati umeshikiwa town, badala hata upelekwe either Kamukunji police station ama upelekwe Central, unapelekwa Lang'ata police station. Kwa hivyo hata mtu akakuja kutafuta town akupati. Yaani wakuchukua kama ni criminal sana, wanakuficha hata usipatikane.
Okay, sawa sawa. Na tumemaliza mada ya kwanza na it's very clear ya kwamba JB, mtu ameenda jela bado ni binadamu kama wewe, bado ako na haki na tuchukulie hizo haki zao seriously, au sio?
Yeah.
Na nini kingine?
Na pia umesema we need to understand, ujue pia haki zao, eh? Haki zao. Unajua mtu akiwa huko ile chakula anakula si mzuri sana, so akitoka hivi lazima kwanza akule. So hata serikali inaweza leta lori ya chakula. Mtu akiwa prison 20 years na anataka kula hiyo chakula yote ya 20 years in one day, analetewa lori hapo, anakula na maliza.
Unapenda mambo ya kula, eh, JB? Sawa sawa. Na tunaendelea kupata maoni ya watu hapa kwa matatu kuhusu swala hili la ex-convicts, eh?
Yeah.
Na kwa sasa let's go to the streets, JB.
Lakini acha nikuulize, mbona mimi hujai niuliza maoni yangu? Ama unataka mimi niende kwa streets ndo ni maoni yangu, there is no way you can eat.
Si unaweza sema tu, si lazima. Eh, pia hiyo ni Take cut streets.
Since they've already done their term and I'm sure they've actually rekebished, it's good now. They should be welcome back.
You should just take them back in because everybody is human and to err is human.
They should be accepted back to society because everybody like needs a second chance in life.
Those who are under capital charges, they should not even come back because they come back more hardened than they were. But small offenders should just come back and be integrated into the system.
They should be accepted back in the society because, one, they're all human. We're all prone to make mistakes. And I believe when you go to the jails or something, you come out reformed.
Okay, tumerudi JB, nilikuwa nimekukatisha, ulikuwa unasema?
Yeah, niko nasema
Okay, we're going for a short break. We'll be right back.
Hata hiyo short break hatutaenda.
In your face. In your face.
Tuendelee.
Tunaenda.